Paukwa pakawa, mama aliyenusurika kifo baada ya kukutana na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV. Jadida Abdul ni mama Mtanzania aliyekuwa muumini wa Mfalme Zumaridi mwaka 2011. Baada ya kushuhudiwa na mtumishi wa Mfalme Zumaridi, Ana Domisiani alimaarufu kwa jina la Mama Jeni. Kwa sababu ya kukosa amani kwenye ndoa yake, mumewe akiwa mlevi kupindukia na mwenye matusi makali, sababu ya tatizo la kukosa uzazi ndani ya muda mrefu, kwani kila mimba aliyoibeba ilimlazimu kutolewa kwa sababu ya kutunga nje ya mfuko wa uzazi, yani ectopic. Tatizo lililomgharimu kufanyiwa upasuaji mara tatu. Jadida baada ya kupata ukombozi huo ndani ya ndoa yake alipata amani. Lakini kwa sababu hakuna falme mbili zinazotawala eneo moja, mume alimtaka Jadida aachane na imani anayoiabudu, akidai kuwa amekiuka amri waliopewa na kiongozi aliyewafungisha ndoa. Aliwaambia kuwa wao ni mwili mmoja, ya nini watengane? Hivyo alimtaka kutii sheria hiyo. Jadida Abdul aliacha imani ya Mfalme Zumaridi iliyorejesha pumzi kwenye ndoa yake. Nilikumbuka methali isemayo, shukurani ya punda ni mateke, kwani pamoja na kutii agizo la mumewe, bado mumewe alimwacha katika mateso makali. Jadida ndipo alipojibidiisha katika biashara ili kupata riziki, na kumbe waliomzunguka hawakufurahishwa na maendeleo yake, na hapo ndipo walipomtupia kipande cha ugonjwa wa tumbo kilichompa maumivu makali kwa kubana mbavu zake na kushindwa hata kupumua. Alikimbizwa katika hospitali ya Butimba, tatizo kujulikana ni uvimbe uliozunguka yai la mkono wa kulia. Kwa sababu ya kukosa pesa ili apate huduma ambayo jumla ilikuwa ni shilingi 300,000 za Kitanzania, alirudishwa nyumbani, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kutembezwa kwa waganga. Mganga wa pili alijitapa kwa kusema yeye ni kiboko, lakini juhudi zake zote hazikuweza kufua dafu. Ndipo alipojikuta hawezi kabisa kula, kunywa, hata kupumua, akiona ndio mwisho wa maisha yake. Baada ya kuzunguka sana, hatimaye Jadida alianguka miguuni kwa baba yake Mfalme Zumaridi kwa sababu ya gonjwa lililokuwa linamwelemea. Akifikishwa nyumbani kwa Mfalme Zumaridi, walimpa huduma ya kwanza ya maombi pamoja na maji yaliyoombewa. Jadida alijihisi kuiona dunia kwa mara nyingine tena, kwani kwa nje ya jengo palipo na madhabahu ya Mfalme Zumaridi zilisikika sauti za watumishi wa Mfalme Zumaridi wakiomba kuvunja mipango yote ya shetani katika ulimwengu wa roho. Kupitia hapo, Mungu wa Zumaridi alimgusa na kutapika vitu mfano wa kinyesi cha ng'ombe. Siku ya pili, Jadida alipata fursa ya kuonana na Mfalme Zumaridi. Na haya ndo aliyosema Jadida baada ya kuonana na Mfalme Zumaridi.
Sikukuacha.
Ila
Familia ilisababisha nikutenge.
yeye kusababisha ukakanywa.
Mwanaume alionioa baba ndiye alisababisha mimi nikutenge baba, akasiaki mambo mengi, nikabidi niache kwanza baba, nitulie.
Ikawa kazi yake.
Sasa yamenifikia hapa.
Mwanza ungekuwa na Zumaridi ungekuwa hivi.
Hamna,
Shetani angekupiga hivi.
hamna baba, hamna baba, nakuamini kwa neno lako. Mimi hata siku nyingine nilikuwa na mtuma maji ananiletea, nilikuwa nakunywa. Baba,
Pole.
asante baba.
Utapona.
Anaitwa Jadida. Ukipona usirudie tena.
Sio, nimekoma, nimekoma.
Simama.
Hiki ndio kikomo, ni kikomo.
Kikomo.
Sijawahi kuona, nimeonea kwangu, labda kwa wengine hawajawahi. Hapa ndio kikomo baba. Yaani mimi niko miguuni baba, nibebe, unibebe baba, nifungue kuanzia chini mpaka juu, hadi akili hadi ubongo baba, nifungue baba, nakulilia wewe.
Nakufungua. Ila sasa usirudie kuniacha.
Siwezi baba, mimi ndo na najua haya yote nilikuwaga sina mimi maradhi, nilikuwaga sipati ugonjwa wowote baba, nilikuwa sina hata maradhi.
Watoto wangu hawauguagi, mimi hawauguagi.
Nimekuja kuyaona kwa kurudi huko baba, baba, baba Zumaridi.
Pole.
Baba, nifungulie. Najua nimefika kwako baba, najua nitafunguliwa.
Nakufungua ila usirudie kunikana.
Nirudi.
Umeacha mwaka gani kusali? Umeacha mwaka gani kusali? Na 14 zamani mno.
Na baada ya maneno hayo, Mfalme Zumaridi alimwombea kwa uchungu na kutabiri kufunguliwa ndani ya siku 7 tu.
Mungu aliyejaa neema na unaweza ufalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele za uso wako Baba, kwa jina lako Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, namleta mbele zako Baba, na kamata ifungo kwa jina la Bwana Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kamata Baba, kamata ifungo, kamata Baba, kamata kwa jina la Bwana Mungu Zumaridi, kamata pagwa sambamba kwa jina la Mungu, na kamata tumbo kuvimba, pagwa Baba, kama ulitoa tumbo la Salome, kama Salome tumbo lake liliisha kwa siku 4, kwa siku 4 tumbo liliisha la Salome. Kama tumbo la Salome liliisha kwa siku 4, basi hata hii liishe, hata hii liishe. Magonjwa yote yaliyomo ndani ya tumbo lako, na kamata kujaa maji, jaa maji ndani ya tumbo lako, kujazwa maji, kujazwa maji ya kichawi, kujazwa maji, maji ya kichawi, maji ya sumu, na kamata, na kamata kwa jina la Bwana, na ng'oa, na ng'oa maumivu, mateso, mauti. Kamata mauti alikowekwa nafsi yake, kamkomboe wewe ni Mungu, kakomboe nafsi zake zilizofichwa kichawi.
Lakini muda huo tumbo lilikuwa limekwisha kupungua kutokana na jinsi alivyofunguliwa na nguvu ya Mfalme Zumaridi kupitia kutapika kinyesi cha binadamu.
Amelitambua kosa la kukuacha, amelitambua kosa la kukuacha, kaja kuomba radhi, kaja kuomba msamaha. Umkumbuke tena, umrudie tena kondoo wako aliyekuwa amepotea. Amekumbuka makosa yake yote, amekumbuka makosa jinsi alivyokuacha, alivyokuasi. Baba amekumbuka, sasa amerudi. Wewe ni Mungu, umemleta apone, umemleta mahali hapa ili apone. Baba nakusihi mfungue, fungua tumbo lake kwa jina lako Mungu Zumaridi. Hii tumbo likaishi kama la Salome, likaishe hii tumbo kama la Salome, apumue kama mwanadamu mwingine, apumue kama sisi tunavyopumua. Wewe ni Mungu, naomba hii tumbo likaishi ndani ya hizo siku Baba, likaishi ndani ya wiki moja Baba, tumbo lake lirudi kama lilivyokuwa. Ndani ya siku 7 tumbo likaishi. Na tabii ndani ya siku 7 Baba, tumbo lake likaishi. Pokea kwa imani, pokea kwa imani, usio na mashaka, kwa jina la Bwana. Katoe yaliyomo ndani, katoe yaliyomo ndani, yaliyomo ndani, yaliyomo ndani ya tumbo lake. Toa kama viungo vimeharibika, panda viungo vipya kwa jina la Bwana. Tena tembee vizuri. Wewe ni Mungu, tunakuamini wewe ni Baba, matendo yake ni makuu, unatenda maajabu, tunashuhudia ukuu wako. Wewe ni Mungu. Na kusihi mtumishi wako alale, asihangaike, na tumbo lizidi kupungua siku hadi siku, tumbo lizidi kupungua siku hadi siku, liishe kabisa. Mungu kamsamehe makosa yake yote, kamrehemu makosa yake yote, na ukamrudia na kumfungua awe huru kabisa, mauti kwake isitajwe.
Na baada ya kuendelea kuombewa, tumbo liliendelea kupungua siku hadi siku na kuanza kutembea bila kushikiliwa na kufanya mazoezi.
Namleta mwanao mbele zako Mungu Azmalet, mamlaka Bwana, Bwana wa majeshi, nafungua haja kubwa kwa jina la Bwana. Mungu Azmalet, nafungua haja kubwa kama to fago sombabale, faso babale, fago sombabale, fago sombabale, fago sombabale kwa jina la Bwana. Tombo kubana, tombo kujaa, tombo kubana, tombo kujaa, magonjwa ndani ya damu nakausha, naliondoa, nalimalizia, nalifungua. Tumbo lako natoa, kubana kote natoa, kubana mbavu natoa, mauti natoa, navunja kifo. Pokea uzima katika jina lako Mungu wa Zumaridi.
Siku 7 Jadida amefunguliwa.
Napenda kujitambulisha, mi jina langu naitwa Jadida Abdu. Nimetokea sehemu moja inaitwa Iseni. Pata tatizo la tumbo la ghafla. Nilikuwa nimelala, nilishtukizwa tu nimelala usingizini. Nilikuwa siumwi hata kichwa wala hata mguu wala hata jicho. Nilishtukia tu najishangaa wapendwa. Nikakataa, nikaingia kitandani hamna, nikaanza kubinuka kitandani hamna, sina mtu wa kuita. Nikatoka tena nje, nikaingia ndani. Kuingia ndani nikabidi nitoe meza nilale chini na garagara mpendwa. Nilivyotoka hapo nikaona kwamba haitosheki, nikaenda kumuita binti yangu. Kumuita binti yangu nikamwambia mimi naumwa, akasema mama umekuwaje? Nikamwambia tumbo limenishika ghafla sijui nini. Mama ulikula nini? Nikasema sijala kitu chochote. Wapendwa, hapo ninapowaambia na ninapowaelezea tumbo linazidi kujaa bila sababu. Sijui nimekuwaje, kama vile nawekewa pampu. Nikajishangaa, mbona tumbo linazidi kujaa, kuna nini? Sijala kitu chochote tangu asubuhi. Nimekula tu chakula cha kawaida, nimejipikia mimi mwenyewe. Ila sasa nashindwa kuelewa nimekuwaje. Na tumbo lilikuwa linauma, yani sina hata pa kushika mpendwa. Yani sina nitakaposhika, tumbo limejaa. Sasa hivi niko flat, tumbo limejaa mpaka unasikia kifua kinauma kimebana. Binti yangu akanitoa, akaleta pikipiki, akanipeleka hospitali, nikaenda nikapima. Nilivyopima nikaambiwa kwamba nina uvimbe. Nilivyoenda tu hospitali nikaambiwa kwamba dada, tutakufanyia upasuaji kwa 350,000. Nikajiuliza tumbo lilionishika tu usiku tu nimelala, ndio ninafika nafanyia upasuaji. Kwa Zumaridi sijafanywa upasuaji. Upasuaji nimefanywa maombi. Baadaye nikaenda nikakuta maini yameoza, wapendwa. Maini yakawa yameoza, utumbo umeoza. Nikapima nikaambiwa na utumbo umeoza. Nilisema hivi, Zumaridi na utumbo atauponya? Utumbo uliooza kabisa, naambiwa kwamba nikatwa hapa pembeni, na maini wayatoe. Nikajiuliza mimi nitakuwa binadamu? Ila aliniambia hivi, niamini mimi kama mimi ni Mungu, natumiwa na Mungu, nitakuombea mwanangu na utapona. Kama mimi natumiwa na Mungu utapona. Situmii kitu chochote, ila natumia kufuatana. Mimi ni Mungu, nimepewa kutoka juu. Hapo nilikuwa nina mume wangu. Mume wangu mwenyewe niliokuwa naishi naye, nilikuwa nasali kwake kwa Zumaridi. Ila nilipokuwa nasali hapo kwa Zumaridi, mwanaume kwa kifupi nataka niwaelezee, mume wangu akanizuia kwamba sitaki usali hapo kwa Zumaridi. Alivyonizuia kwamba nisisali hapo kwa Zumaridi, nikawa nakataa. Mimi naenda tu taratibu, naenda najiibaiba, naenda nasali. Lakini ilipofikia hatua nikaona kwamba hapa hata niache, kwa sababu niliona kama vile nataka kuacha ndoa yangu, na ndoa yangu nimefunga ndoa na mwanaume, nikaona kwamba bora nifanyeje, niahirishe kusali. Nilipoahirisha kusali ndio hivyo, nikaja nikapata hili tatizo. Nilikuwa na mganga mmoja nilikuwaga namtumia kipindi nilichoasi kwa Zumaridi. Nikaenda nikaona kwamba huyo mganga labda atafanyaje, atanisaidia.
Nilivyoenda kwa huyo mganga, mganga wake akafanya mambo yake, akaniangalia, akapiga ramli. Alipopiga ramli, mganga baadaye akaniambiaje, chukua dawa hizi hapa, nenda katumie. Nilivyochukua dawa nilivyofika nyumbani nikatumia zikashindikana. Nikaenda kwa wengine na yenyewe nikatumia hizo dawa, nikazunguka nikatumia hizo dawa, kutumia nikaona na yenyewe imeshindikana dawa. Nimezunguka mpaka nikafikia hatua nikataka kwenda kwenye kanisa lingine, nimeshamsahau nani Zumaridi kama yupo. Ila kama vile nikapigwa kama shoti ya umeme usoni. Nikajiuliza, kipindi cha nyuma nilikuwa nasali kwa Zumaridi, ngoja niende. Nikaja. Kwa kweli mpendo wa Mungu, nikushuhudie yule ni Mungu. Mungu hawezi akamkataa mtoto wake. Nilivyofika nikapiga magoti kwake. Hakunikataza, hakunitukana, hakufanyaje, akanipokea. Na alivyonipokea kwa maombi yake, namshukuru sana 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 kwa maombi yake. Akaniombea, na alivyoniombea ndio wapendwa kufikia hatua ya kupona. Nimepona kwa mkono wake, nimepona kwa nguvu zake. Mimi kwa kuwa namshukuru Zumaridi, niliona kwamba hapa nilipofikia kwa ajili nilikuwa namtegemea nani? Mwanaume. Nikaona kwamba mwanaume nimefanyaje? Nimepata. Kumbe kwenye kupata hapo nikawa nimepatikana. Nikabidi nirudi wapi? Nilivyofika, alivyomaliza kunipokea, namshukuru sana. Niliona kwamba mimi ninafanyaje? Namtegemea binadamu mwenzangu, kwamba binadamu mwenzangu atakuja kufanyaje? Kunisaidia nitoke kwenye imani. Nilivyotoka kwenye imani nikajua kwamba binadamu mwenzangu tutaishi vizuri, tutakaa vizuri, maisha yatanyooka. Kumbe kumtegemea binadamu, wapendwa, ni kama unafanya kazi bure. Cha kwanza dunia hapa tumtegemee binadamu, tumtegemee Mungu tu aliyotuweka chini ya jua. Na hivyo na kuacha imani, ila mwanaume na hapo tuliachana, tukaachana mimi na mwanaume. Na kwa ajili ya hapo tulivyoachana tu na mwanaume, nilivyoacha imani tukaachana tena mara ya pili, tukatengana. Nimeishi peke yangu na ndio kuja kupata matatizo kama hayo. Kwa hiyo nilikuwa nimemtegemea kwamba mwanaume atatosha, kumbe mwanaume hajatosha. Ila nashukuru Baba Zumaridi ametosha, kwa sababu kanipokea kama mwanae mdhaifu na amenipokea na udhaifu wangu.
Sifa na utukufu apewe Mfalme Zumaridi milele yote. Ulikuwa nami msimuliaji wako Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.